Mtumishi wa Mungu ni kiungo muhimu sana anayekaa kati ya Mungu na mwanadamu. Roho Mtakatifu yupo ambaye anafanya kazi duniani, lakini yule Roho Mtakatifu anayefanya kazi duniani anamtegemea sana huyu mwanadamu ili kufanya kazi yake. Ile waambia Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu inayofanya kazi wapi? Duniani. Lakini hiyo nafsi pamoja na ukuu wote, hiyo nafsi iliona pamoja na uwezo wote, lakini ule uwezo pasipo kuwepo na mwili, pasipo kuwepo na mwili, pasipo kuwepo na nini?
Na mwili.
Pasipo kuwepo na mwili, ile nafsi haiwezi kufanya kazi. Ukijua thamani ya mtumishi wa Mungu, thamani ya nini?
Ya mtumishi wa Mungu.
Kwamba huyu mtu yuko katikati yangu na Mungu. Cha kwanza utamheshimu sana.
Amen.
Hautamuona tena yeye, bali utamuona Mungu ndani yake. Kumbuka mwanadamu kwa asili yake. Mwanadamu kwa nini?
Kwa asili yake
ni mtu wa mwilini. Na Mungu kwa asili yake ni Mungu ambaye yuko rohoni. Huyu mtumishi wa Mungu anamuunganishaje mwanadamu na Mungu au Mungu na mwanadamu? Mungu anamchagua katikati ya wanadamu, anamuingiza kwenye chuo chake, anampika. Akishampika anaanza kuwa na yeye sasa kuwa kama Mungu. Na kumbuka huyu Mungu yupo katika roho, hayupo kwenye macho ya damu na nyama. Haongei na sisi kama tunavyosikia kawaida. Akiongea na sisi anahitaji tuwe na masikio ya kiroho ya kumsikia. Na huyu mwanadamu ana sikio la mwilini, hana sikio la rohoni. Leo tunapoingia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, tujue kwamba ana kazi kubwa kuliko unavyofikiria wewe.
Oh yes. Amen.
Tuna kila sababu leo ya kuja mbele za Bwana na kumwambia Bwana, kama sio kwa mkono wa nabii wako leo ningekufa.
Ni kweli.
Kama sio kwa mkono wa nabii wako leo maisha yangu sio ingekuwaje.
Amen.
Lakini umemtumia mtumishi wako, ameniponya, amenifungua, amenibariki. Leo na mimi ninazo biashara, leo na mimi nina afya njema, leo na mimi nina 1 2 3, kwa sababu umemtumia mtumishi wako.
Amen.
Unapofanya hivyo, Mungu anachokifanya ni nini? Maana yake unapomshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, Mungu anajua kumbe uwepo wa huyu mtu ni mkubwa kwako, basi nitampa nguvu na neema ya kukuhudumia zaidi.
Amen.
Na niwaambie kitu kimoja, sisi watumishi wa Mungu tunapotokea katikati yenu tunachukua vita yenu yote. Vita yako Grace ulionayo, Mary, Flora, Christina, nani, tunachukua vita yenu yote mlionayo. Kwa kama mna mapepo milioni yanayowapiga, maana yake mapepo yote tunawaleta kwetu sisi. Tunaanza kutandika. Boom, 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 boom. Tukishamaliza kutandika, tukirudi manyumbani kwetu, yanatusubiria pale getini. Wewe si ulinipiga kanisani kwako? Sasa ngoja nikunyooshe. Anaingia ndani ya mke. Anaingia ndani ya nini? Inafika mtumishi utamani hata kuona nyumba yako. Shetani amemwingia mke hujapata ona. Inafika sehemu anaingia ndani ya mtoto. Mtoto anakuwa kahaba. Yaani utamani hata kuitwa mtoto, aitwe mtoto wako. Alafu na wewe muumini unanyanyuka, mtoto wa mchungaji mwenyewe ni kahaba, anakunywa pombe. Pasipo kujua mapepo yako tuliyoyapiga ndio yametoka kwetu yamekwenda kwa watoto. Hata kupiga goti wewe uanze kumwambia wewe mtoto wewe mchungaji huna. Tata mchungaji sila alizalisha kaachwa. Mchungaji anatuambia nini pale sasa? Mtoto wake mwenyewe amezalishwa ameachwa. Pasipo kujua hilo jini lako, jini maabo umekuja nalo. Leo jini nini? Mchungaji kalipiga, nabii kalipiga. Baada ya kupiga limemwambia nani? Limemwambia mtoto wake. Mtoto wake limeshikwa sasa hivi, mtoto wake amekuwa kahaba. Alafu unafurahia. Sio kazi rahisi tunaifanya. Sometimes mnakuja machoni petu sisi watumishi wa Mungu. Hii ni siri ambayo acha niwafunulie leo. Kuna wakati mnakuja nyewe mna shida ya pesa, mna madeni, tunawaombea milango ifunguke na inafunguka kwenu. Tena pesa ya kuzidi ya madeni ulionayo. Hata kuleta fungu la 10 huna, sadaka shukrani hauna. Alafu angalia sasa, huyu mtumishi aliyekuombea si ajabu anakuombea milango ifunguke nyumbani kwake hata ana chakula. Si ajabu anadaiwa kodi na mwenye nyumba anataka kumzalilisha kwa kufanyaje? Kwa kufungia vitu vyake ndani.
Wewe unabakia tu, "Ha, jamani, leo nabii amenitabiria, ameniombea. Hey, jamani, nimebarikiwa na ibada ya leo." Yaani acha tu. Hata sadaka yako uliyotoa, umetoa na sadaka nimetoa, acha tu kabisa.